Bwana, Young Africans wamepata ushindi na kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Tuko na Mwamba GB 64. Bila shaka umewashuhudia watani zako wanakuja kwa kasi kweli kweli, Mwamba.
Kwani lini walishawahi kukosa pointi 3 kwenye ule uwanja? Walishawahi kukosa pointi 3 bwana?
Ubora wao.
Wewe ukiona Yanga anakosa pointi 3 ujue Anthony Mavunde pale ameondoka, hayupo. Yaani hayupo Dodoma. Ndio Yanga atakosa pointi 3 pale.
Ila kama yupo
Kama yupo Yanga atapata pointi 3 kama kawaida. Yule ni mwanachama wa Yanga na ile timu yeye ni kiongozi. Si ndo mlezi, si ndo nani? Na yeye ni kiongozi wa jiji la nini? Jiji la Dodoma. Na ile ndio timu yao Dodoma. Inaitwaje? Si Dodoma Jiji? Yanga, KMC, umeelewa, Kinondoni. Yaani timu zote za manispaa jiji Yanga hawezi kupata tabu. Kwa sababu wana unaswaba. Umeelewa eh? Zote timu za serikali, kwa hiyo lazima mbebe mwenzao.
mbona kama unalalamika mapema sana
Si hatulalamiki. Yaani unajua kinachonishangaza mimi leo, kama Dodoma angemfunga Yanga ingekuwa ni story. Why iwe story Yanga kumfunga Dodoma? Na wakati ya Dodoma tangu akutane na Yanga, tangu ipande hajawahi kupata matokeo kwa nani? Kwa Yanga, hata asali hajawahi kupata. Sasa wewe iwe story. Ukiona timu kubwa kama hii mpaka kupata matokeo ya goli 4 inakuwa ni story mitandaoni, kwenye maredio, wachambuzi, basi ujue hiyo timu inaelekea kufeli. Lakini Simba na Yanga sio timu za kushangaa eti kumfunga mtu goli 4, kumfunga si fulani, kumfunga fulani. Sio story. Unaelewa? Lakini ukiona ni story basi ujue nyuma kulikuwa na shida.
Kwani wewe hiki kilichotokea ukitegemea Mwamba?
Mimi nilitegemea mechi ya Dodoma, kwani jana niliongea nini?
Kwamba Young Africans
Kama Dodoma watakaa kwenye uhalisia wa mpira, wanaweza wakapata sare. Lakini kama Dodoma wakikaa kwenye uhalisia wao, kama wanapokutanaga na Yanga, hamna kitu. Dodoma no shoot on target. Yaani wewe Dodoma unavyojua sasa hivi iko nafasi ngapi? No shoot on target. Dodoma, Dodoma Jiji. Dodoma iliyocheza na Simba papatu papatu wanang'ata meno.
anapata shinda goli moja.
Tukashinda goli 1-0. No shoot on target. Hebu just imagine. Au Pamba iliyocheza na Simba Mwanza. Pamba iliyokuja kucheza na Yanga, sawa? Umeelewa? Kwa hiyo usitake niseme mengi. Tuyaache kama yalivyo. Yanga kumfunga Dodoma hakuna story. Ni vitu vya kawaida. Yanga ni timu kubwa, Dodoma ni timu ndogo.
Dube yupo katika mwendelezo bwana, kafunga na leo tena.
Kufunga atafunga tu. Sinategemea unacheza timu gani bwana. Kama unapata nafasi Dube si striker.
Na wewe ndio ulikuwa unamzungumzia sana.
Mimi nilikuwa nazungumzia mpaka tukawa tunaomba watu wamuombee wafanye nini wafanye nini, kwa sababu anapoelekea kama asingefunga mechi mbili hizi Dube alikuwa Yanga wanamkata. Yanga wana Simile, Yanga walimkata Hafiz Konkoni. Kaja hapa kacheza mechi mbili tu. Kwa hiyo yeye wangemkata. Sasa at least sasa hivi kidogo at least Mungu amemjalia akafunguka, anafunga, ana goli 5.
Ile penalti vipi ile?
Na penalti ile kajirusha, hamna penalti pale. Hamna penalti.
Hamna penalti?
Sio penalti. Ile sio penalti, Dube amejirusha. Sio penalti.
Kwamba Young Africans wamebebwa pale.
Sasa ile amebebwa, ile sio penalti.
Mbona kinyonge sana?
Na Azizi naye ndio hivyo na yapewa. Alikuwa anamsema Jincha Zao jana akafunga goli la penalti. Sasa Azizi naye, maana Azizi sasa hivi ana mechi sio ngapi, ndio kwanza akafunga goli la penalti. Yaani wa jamaa mimi hujua wananishangaza sana. Kwa nini wanapenda kuzungumzia wachezaji wa Simba na wakati wa kwao? Yaani ni afadhalia wa Simba mara 8. Eti mtu anakaa anapiga kelele kuhusu Jincha Zao, mtu ana goli 7. Sasa hivi ana goli 7 Jincha Zao. Na assist 5 si 6. Yaani ndio MVP mpaka sasa hivi. Lakini wanakuambia oh, acheze kwenye kiwango kizuri. Mnataka achezeje sasa? Wanamsahau kwa Aziz Ki, MVP wa msimu wa mwaka jana. Mpaka sasa hivi ana goli si 2 si 3, leo ndo la 3. Mbona mziki huu? Na yule ni mkubwa. Azizi ana miaka 31 si 30. Jincha Zao wa miaka 21 22. Yaani huyu alitakuwa ajifunze kitu kwa Azizi. Lakini bado wanamsema sema sana na Jincha Zao, mtu ana goli 7 na assist 5 si 6. Mnaelewa? Mtu anamsema Mukwala ana goli 5 si 6. Dube ndo kwanza anatengenezewa magoli ya kimchongo ndo kafika goli 5. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kupata matokeo kwa Dodoma sio story. Nashangaa ukikutana na mwana Yanga anatamba kabisa, tena wengine wanakuambia kesho tutakunywa supu. Yaani kumfunga Dodoma Jiji unywe supu. Ina maana timu ilikuwa inapotea. Ina maana walishapotea nini?
Wanakuambia gusa.
Walishatoka kwenye nini? Kwenye mchezoni.
Yaani sasa hivi at least wanashinda kidogo, wanarejea hata kwenye tawi lao pale hapa nyumbani Karume, na waona sasa hivi wanaweka hadi kiredio. Yaani lakini walipotea ile mechi na Tabora, Yanga walipoteana na mechi ile ya Mdumani ndio walipotea kabisa. Wakawa hata tawini hawaji. Lakini sasa hivi at least wanaonekana wanakuja, tunashinda wote kijiweni, tunapiga stori za mpira, lakini walipotea.
Bila la Kijerumani linaliona?
Na mpira gani?
Bila la Kijerumani.
Umecheza na nani shehe? Ngoja nikwambie.
Kwanza tulianza kwa Mashujaa, ndio.
Ngoja nikwambie. Kuna kitu kinaitwa reflection. Sawa eh? Katika reflection ina maana taswira yako ndio inayotokea kule. Isipokuwa inakuwa visual. Yaani inakuwa ina change. Right itaonekana left, left itaonekana nini? Right. Umeelewa? Lakini Yanga there is no reflection. Yaani reflection ya ligi haipo kwenye klabu bingwa. Umeelewa? Lakini Simba reflection ipo. Yaani mashindano the way anavyocheza ligi Simba na ndo the way anavyocheza kwenye klabu, kwenye mashindano ya nini? Ya shirikisho. Nakupa mfano. Simba amecheza na Mashujaa. Umeona matokeo alipata dakika ngapi?
Dakika za jioni kabisa.
Alafu mechi na wale nani? Na SS Faction alipata matokeo dakika ngapi?
Dakika za jioni.
Yaani ile mechi ya Mashujaa imehamishwa huku, watu hawakati tamaa.
Na JKT dakika za jioni.
Na JKT, yani wali Simba wanacheza kwenye uhalisia wa mpira. Lakini haya twende Yanga. Umeshinda 4, unashinda 3, unashinda ngapi? Kipindi cha kwanza tu una goli 4. Mechi ya pili kipindi cha kwanza dakika 10 si ngapi una goli 3 si 4. Twende kwenye klabu bingwa, ashawahi kufanya reflection yoyote? Ikaonekana kwamba hii Yanga alichofanya kwenye ligi ndio alichokifanya klabu bingwa. Maana yake huku kuna nini huku? Si umeelewa? Yaani ndio inatakiwa iwe hivyo. Yaani lazima michezo yako unapocheza kwenye ligi na hata kwenye klabu bingwa kuwe na reflection. Yaani kuwe na kitu kinachoitwa nini? Kama iwe ligi iwe kama role model ya kwako kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa Yanga hilo alipo. Mpaka sasa hivi kashapigwa goli timu na ni mechi ngapi? Mechi mbili kasuluhu mechi moja. Hajashinda mechi hata moja. Sasa reflection iko wapi? Kwa sisi tunacheza, tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Na ndio maana kinachotokea huku na huku kinatokea hivyo hivyo.
Lakini nyinyi mnapata ushindi kwa mbinde kweli kweli, tofauti na wao GB 64.
Sisi tunapata ushindi kwa mbili Sinomani kwa kwambia tuko kwenye uhalisia wa mpira. Yaani ligi kama tunakaa kwenye uhalisia wa mpira, ligi ni ngumu. Lakini ukimwona mtu anashinda shinda tu. Mtu anashinda shinda tu. Timu zilizokaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga hakutoboa. Si unaona Azam kakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga katoboa. Tabora kakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga katoboa. Lakini angalia hivi vitimu vyote vilivyodhaminiwa na GSM. Yanga anapita tu. Lakini vikija na Simba vinang'ata meno. Umeelewa? Haiwezekani Dodoma wacheze mechi dakika 90 no shoot on target. Hamna mpira wa hivyo kwa Dodoma.
Labda backline ya Young Africans iko vizuri GB 64. Umeiona lakini mechi yao GB.
Imeruhusu goli ngapi? Hivi beki ya Yanga na ukiwekewa hapa beki ya Yanga na beki ya Simba, ipi ambayo by statistics iko vizuri?
Simba ameruhusu goli 5.
Alafu wao
Wameruhusu goli 6.
sasa yupi mzuri? Twende kwenye klabu bingwa, Simba karuhusu ngapi, Yanga karuhusu ngapi? Yanga na pointi ngapi, Simba na pointi ngapi? Acha masiala wewe. Yaani wababe wa Yanga wote Simba kapiga. Azam mbabe wa Yanga kamfunga Yanga 1-0, sisi tumemtia ngapi Azam?
Azam amempigilia.
Tabora.
Mmempiga chache.
Hapo Yanga kafungwa ngapi na Tabora?
Piga chache.
Sasa wewe unatuambia nani mbabe? Sisi katufunga Yanga kwa sababu ya Kayoko, sisi tukufungwa na Yanga ujue. Sisi tumefungwa na Kayoko.
Hii kasi yao GB 68 haikuogopeshi, maliza na hilo hapo.
Wala yani sina shaka kabisa. Yaani Yanga akikutana na timu ambazo ziko kwenye uhalisia wa mpira, Yanga atoboi. Wewe utaona mechi ya Yanga na Fountain Gate. Nirudishie hizi mic. Umeelewa? Yanga na Fountain Gate utaona watakachoenda kufanywa. Na Fountain Gate sikapigwa chuma 4 na Simba. Sasa utaona watakachoenda kumfanya Yanga. Kwa mimi sina wasiwasi. Yaani sina wasiwasi kabisa. Na ndio maana hata wao wanatamani hivi vitimu vidogo vidogo ndio vimsimamishe Simba. Wao wanaona kabisa duru la pili hawana uwezo wa kuisimamisha Simba. Yaani Simba mpanzo kashapata moto. Kipre Junior kashaingia, hapo unaweza ukaisimamisha Simba. Umeelewa?
Ngumu sana hiyo.
Ngumu sana.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.